Tutasikiliza kutoka mahubiri ya Mhashamu Baba Askofu Nestorius Timanywa siku ya upadirisho wa Padre Thomas Rutashubanyuma Mugana tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2008. Waheshimiwa wapendwa katika Bwana, leo tunapofurahi na kumshukuru Mungu kwa kutujalia mchungaji, nabii na kiongozi katika nafasi ya ndugu yetu ambaye wengine ni mwanenu Shemasi Thomas Rutashubanyuma. Mama Kanisa ana la kutuambia sisi na kumwambia padre wetu mtarajiwa mintarafu hali yake na hali yetu mbele ya Mungu, pia nafasi yake mbele yetu na nafasi yetu mbele yake. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli linaonyesha kuwa Thomas amechaguliwa na Mungu na kutumwa kwetu. Ni mjumbe wa Mungu kati yetu kutuambia atakalo kutuambia Mungu, kutuambia ukweli. Tunapokwenda tenge asisite kutusahihisha. Tunapofanya vema atutie shime na hamasa na kuendelea kutenda vyema. Yeye kama mlinzi lazima aendelee kuwaambia anaowalinda hali ya mambo yalivyo. Kukiwapo na shida atoe taarifa ili watu tuwe macho na kujihami. Kuwapo usalama aendelee kutuambia ili tuwe na uhakika wa usalama wetu. Asisingizie wala kuturuhusu tusingizie kuwa tuna kipindi cha ushwari. Lazima azingatie kuwa usalama na wokovu wa kondoo anaokabidhiwa ni usalama na wokovu wake mwenyewe. Wokovu wetu umefungamana sana na wito wetu, na si wito wa upadre tu, lakini pia kila wito. Wito wa ndoa, Bwana amesema mwanaume ama mwanamke atamwacha baba na mama yake, naye ataambatana na mke au mume wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Alichounganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 4 hadi ya 6. Akaongeza, basi nawaambieni, yeyote atakayemwacha mke wake ama mume wake na kuoa mwingine ama kuolewa na mwingine anazini. Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 9. Adhabu inayowakabili waovu inatajwa waziwazi na Mtakatifu Paulo akisema, msijidanganye, watu wanaoishi maisha ya uasherati, wanaoabudu sanamu na mizimu, wazinzi na au walawiti, wezi, wachoyo, walevi, wasengenyaji, wanyang'anyi, hao wote hawatashiriki ufalme wa Mungu. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 10. Vivyo hivyo na wito wa utawa. Na anamshauri Mtakatifu Timotheo akisema, tumia wakati wako na juhudi yako katika kusoma hadharani maandiko matakatifu, kuhubiri na kufundisha. Usiache kukitumia kipaji cha Kristo ndani yako ulichopewa kwa maneno ya manabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Angalia sana mambo yako mwenyewe na mafundisho yako. Endelea kufanya hayo, maana ukifanya hivyo utajiokoa mwenyewe na wale wanaokusikiliza. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 16. Padre anawekwa kulinda watu wa taifa la Mungu, ambavyo nyakati zetu hizi ni mbaya kama ilivyotabiriwa na Mtume Petro. Maadui wa roho za watu hususan Ukristo anaofananisha na mbwa mwitu dhidi ya kondoo wanazuka kwa wingi kutoka nje na ndani ya kanisa. Wana nia ya kuharibu kwa mafundisho potofu, kwa mitindo mibaya ya maisha, kwa miono potofu ya maana ya maisha na matumizi ya mambo ya ulimwengu huu, hususan elimu, sayansi Na teknolojia, mali, maumbile na sura, mamlaka na nguvu na kadhalika, imani za kishirikina, kufuru na kutoheshimu matakatifu. Wewe unawekwa kuwa mzee, sio kwa umri, bali mzee wa wadhifa na uongozi wa ukuhani. Waangalie watu wote kama ukoo wa Mungu ambao umewekwa kuwa mkuu wake. Kwa sababu hiyo usishangae wakikuita baba, kwani asemavyo Mtakatifu Paulo, maana hata kama mnao maelfu ya walezi katika maisha yenu ya Kikristo, baba yenu ni mmoja, ni mmoja tu, kwani katika kuungana na Kristo mimi ndiye niliyewazaeni kwa kuihubiri habari njema. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 15. Tunaomba na waumini wakutambue hivyo. Ufanye kila juhudi kutetea imani na maadili ya watu wote na kwa wakati wote. Uwe unaonekana kufaa au kutofaa, asemavyo Mtakatifu Paulo kwa Timotheo katika waraka wa pili sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 5. Katika Injili Yesu asema, ninao kondoo wengine ambao hawamo katika zizi hili, inabidi kuwaleta hao pia, nao watasikia sauti yangu, na kutakuwepo kundi moja na mchungaji mmoja. Huduma ya kipadre haihusu waumini wa Katoliki peke yao, bali watu wote. Pamoja na kuheshimu imani za watu wengine, tufanye juhudi kuwaonesha uzuri wa imani yetu na kuwavuta wajiunge nasi. Tusiongezeke kwa kuzaliana tu, bali pia kwa kuwakaribisha watu katika kanisa Katoliki. Wakati huo huo kuhakikisha waliomo wasipoteze ladha ya Ukristo wao. Baada ya ufafanuzi huu na ule utakaoletwa na kitabu cha ibada cha Pontifikali, tutafahamu umuhimu wa kushirikiana kwa dhati na mapadre wetu na kuwaomba kama Mtakatifu Paulo alivyopiga magoti pamoja na wazee wa kanisa na kusali. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 36. Maandishi haya namalizia na maandishi na tusikilize kutoka Pontifikali.
Ya baba yetu aliyotuasa tayari miaka 15 iliyopita, akitushirikisha na kutuambia kwamba tufanye jukumu letu. Ndio ilikuwa ujumbe mkubwa sana ambao tumeukuta hata katika Injili ya leo kwamba kazi yetu ni kutafuta kondoo wa Bwana. Kazi yetu ni kutafuta kondoo wa Bwana, na hatuchoki na tusichoke hata siku moja kutafuta kondoo wa Bwana, na kwa namna ya pekee kondoo ambao wamepotea, kondoo ambao wanakengeuka, kondoo ambao hawaendi tena katika njia ya Bwana. Kazi yetu ya kwanza ni kuwatafuta, kama alivyotuambia katika somo la leo kwamba yule anayefanya vibaya ukimwacha, badala ya kumwonya atapotea na atakwenda pabaya, na wewe vile vile utaulizwa juu yake. Lakini mtu anayekwenda amekengeuka, ukamwonya lakini akakusikia na akarudi, au akakataa kusikia akakataa kurudi, yeye atahukumiwa, lakini wewe utakuwa salama. Na sisi tumepewa kazi hiyo ya kuwatafuta kondoo hao waliopotea. Nashukuru sana kwa kazi kubwa tunayoifanya katika kufanya kazi hiyo, na tusikate tamaa hata mara moja, hata kama hatupati shukrani kwa kazi hiyo tunayoifanya, hata kama tunasikia hatuthaminiwi kwa kazi hiyo kubwa tunayoifanya, hata kama tunasikia kwamba tunachoka kwa kazi hiyo tunayoifanya, lakini tusiache hata mara moja kukimbia na kuwatafuta hao kondoo wa Bwana, kuwaleta Wakajisikia nyumbani katika kanisa lake, wakajisikia nyumbani, wakisikia wamefika, wakajisikia kama ni mahali pa kukimbilia wanapokuwa wamechoka, ni mahali pa matumaini wanapokuwa wamekata tamaa, na ni mahali pa faraja wanapokuwa wamepata furaha, waende kuziadhimisha katika nyumba ya Bwana. Tuombeane ili sote tuweze kubaki na moyo huo, ili tuweze kufuata katika nyayo za baba yetu kama alivyokuwa anatuasa, na sisi tuwe pamoja naye. Na sasa tutoe maombi yetu.